Ukaguzi maalum umetokana na taarifa ya CAG ya mwaka 2021 ambayo nyie mmepewa hati safi, ila alionyesha kwenye para ambayo inasema emphasis of matter kuna bilioni 5 milioni 445 laki 913 241 hazikuingizwa katika mfumo, ni kama mapato yaliyopotea. Lakini katika discussion hapa sijaona mkitamka namba kusema ni hela kiasi gani zimepotea. CAG aliomba kwamba pamoja na kuwapa hati safi, kuna mambo hapa mapato ambayo yamekusanywa yanaonekana ni bilioni 42, lakini ambayo yako katika mfumo yanayosomeka ni bilioni 37. Kwa hiyo kuna mapato ambayo hayaonekani zaidi ya bilioni 5. Katika ukaguzi maalum amegundua kwamba mawakala hajawasilisha fedha bilioni 4.4 na watumishi kupitia POS hajaweka katika mfumo wa fedha zaidi ya bilioni 5.4, na kwamba halmashauri yenu katika ukaguzi maalum bilioni 10 milioni 137 ni jambo kubwa. Bilioni 10, kuna halmashauri haana bajeti hii. Kuna halmashauri ni kwamba wakishapelekewa na hela za mishahara ndo wanakuja kwenye bajeti hiyo, kwenye hizo hela. Lakini nyie bilioni 10 milioni 137 laki 5 77 400. Hizi ni hela ambazo zilipaswa kuwepo, hazionekani, na ndo ukaguzi maalum ukafanyika. Na bahati nzuri kwangu na rasi, ukaguzi huu maalum umehusisha kipindi ambacho sisi hatupo. Juni 2019 mimi niko Mvomero huko nalima. Rasi naye alikuwa Nachingwea. Wanatajwa watumishi. Hawa watumishi wako wapi? Jessica Jonathan yuko wapi? Milioni 712. Nisa Mwakasila milioni 494. Juma Omari Nyang'anya milioni 484. Deogratias Benedicto bilioni 1.9. Josephine Sandewa milioni 668. Kiala Shabani Kasomanya milioni 79. Muongosi Chingile milioni 24. Faraja Kalaze milioni 93. Pius Majura milioni 96. Felix Balema milioni 42. Elinaswe Abeli Mwasumbe milioni 56. Msombola Saidi Nachenda milioni 31. Sofia Nkusa milioni 21. Omari Mwesongo milioni 4. John Ezekiel Mfugale laki 459. Majura Mutalemwa milioni 39. Tatu Mkangwa milioni 77. Felician Malo milioni 460. Felix Balema milioni 42. Rostat Baijuka milioni 5. Hawa watumishi kwani wako wapi? Hawapo. Lakini wapo. Nyie mlikaa nao? Kwa nini mmepitisha kirahisi hivyo? Taarifa.
Maalum, ukaguzi maalum, hii mmeisoma. Sasa mmepitisha kitu gani? Waheshimiwa madiwani, mmepewa dhamana kubwa. Nyie ni jicho kwa niaba ya wananchi. Timizeni wajibu wenu. Ilindeni halmashauri yenu. Fedha hizi tunatakiwa kuzijua ukweli, ziko wapi. Hatupaswi mkurugenzi na CMT kuwapa madiwani kataarifa kale. Kila diwani ana haki ya kujua ili kablasha lote. Mkalisoma, mkawaita wanaotajwa watoke kwenye CMT waje kwenye kamati ya fedha, madiwani muamue. Hapa hamna. Mmepitisha kitu msichokielewa. Maelekezo yangu la kwanza, mawakala na watumishi ndani ya siku 60, ndani ya siku ni miezi hii, kila mmoja alivyotajwa. Na maana yake hii inarudisha muwe na kikao kingine cha finance kuwajua hao watumishi, mimi nao mmoja mmoja na maelezo yake, warejeshe fedha zilizotajwa. Hatua ya pili, baada ya siku 60 nitawakabidhi wote mawakala na watumishi TAKUKURU kwa ajili ya kufunguliwa kesi. Na wakati huo mkurugenzi umeeleza kwamba kulikuwa na miamala ambayo inasomeka kama ni mapato lakini sio mapato. Kila mmoja aeleze kiasi ambacho halisi anachodaiwa. Hayo ni maelezo ya akiba. Tusiporidhika nayo tunakupeleka mahakamani. Awe ni wakala useme nalipa, mimi najua hiki hapa, lipa katika siku hizo 60, lakini naamini kiasi hiki sicho. Tupe maelezo ya kina yanayojitosheleza. La pili, haiwezekani kwamba mambo haya yote yanafanyika, mapato haya hayaingii kwenye mfumo, mapato haya useme labda bahati mbaya yalisomeka lakini hayakuwa mapato. Hivi mkaguzi wa ndani yuko wapi? Yeye akawa salama hivi. Ulikuwa huoni mpaka kuna kuwepo na hiyo accumulation? Taarifa zako zilikuwa hazionyeshi ya kuwapatia madiwani kila robo tatu, kila robo Kuna taarifa hizo? Wewe ulikuwa ugundui? Mweka hazina uko wapi? Subiri kwanza. Wewe ulikuwa hujui mpaka yanatokea haya yote, lakini nyie hamjatajwa. Lakini mimi ni mhasibu mwenzenu, tena sio mhasibu mchundo, mwenye CPA. Haiwezekani mtu wewe mkaguzi wa ndani ukawa hujui. Yaani wewe ndio mtu ambaye unatakiwa kujua kila hatua. Mtu wa mfumo yuko wapi? Yaani haya yote ionekane ni era sijui nini, mlikuwa wapi? Na nyie nawaunganisha, mnipe maelezo. Mkurugenzi, wewe ndio unaye wasimamia watumishi wote, ndio mdhibiti, na wewe lazima utoe maelezo ya kina kwa nini mambo haya yalitokea. Niwaombe sana madiwani, mmepitisha hii ya ukaguzi maalum, no, muisome, muaite, na haya maagizo yangu niliyoyasema yatekelezwe. Maelezo Niyapate ndani ya siku 7 kwanza ya kila mmoja, ili sisi tuanze kuyafanyia kazi, na wakati huo katika siku hizo 60 fedha zirejeshwe.